Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Catherine alikuwa ametoroka katika hoteli ya Iradi ya hoteli baada ya kufanya mauaji. Sasa alikuwa nje kidogo ya mji wa Dosso. Alikuwa ameingia katika sehemu moja hivi. Lakini alipokuja kuangalia vizuri ile sehemu ni sehemu gani, alikuja kugundua kwamba ile ilikuwa ni kambi ya jeshi. Sauti inatokea nyuma yake inamwambia kwamba aweke mikono juu na kushusha silaha yake. Sasa tuendelee ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika stori yetu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo, anapatikana kwa nambari 0764857776. Na sauti uisikiayo hapa ni ya kwangu mimi Victor Dismas. Napatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Sijaeleweka au? Mtu huyo alimuuliza Catherine baada ya kumuona Catherine hajatii amri yake. Nahitaji kukujua kwanza, wewe ni nani? Catherine alimjibu mtu huyo ambaye alizidi kumchanganya kwa tochi yake iliyokuwa inamfanya ashuke shuke kila muda. Aliweka silaha yake chini. Alipiga magoti na kunyoosha mikono juu kuashiria amesalimu amri. Mtu huyo alimsogelea huku tochi yake ikiwa imemmulika Catherine usoni. Ni nani huyo? Aliuliza mtu mwingine ambaye alikuwa anakuja sehemu hiyo. Ni mrembo lakini sijui kafuata nini machinjioni, alimjibu mwenzake huku akimfunga pingu Catherine kwa nyuma. Ndiyo yeye alipiga hiyo risasi? Hapana, ni mimi baada ya kuona analeta jeuri, alisema kijana huyo. Mrembo, inakuwaje uwe mbishi kwenye makazi ya watu? Catherine hakujibu kitu zaidi ya kutulia kimya akipiga hesabu zake za kuwatoka watu hao ambao hakujua kama ni askari au la. Watu wale wala hawakujali, walimchukua Catherine mpaka kambini kwao. Walimuingiza kwenye chumba kimoja na kumfungia humo. Mfungue pingu bwana, au umelewa? Ah, samahani, nilisahau tu bosi. Aliufungua tena ule mlango na kumuita asogee mlangoni ili aweze kumtoa zile pingu. Catherine alikuwa mpole, utadhani siyo yule Catherine ambaye tulikuwa tumemzoea. Alikuwa ni mpole sana. Alisogea mpaka pale mlangoni akageuka kumruhusu aweze kuzifungua zile pingu. Baada ya kuzifungua alimsukumia ndani kisha akaufunga mlango. Kwa Catherine huo ndio ukawa mtihani mwingine ambao ulimuumiza kichwa. Ndani ya kile chumba ambacho akikuwa na mwanga zaidi ya giza, Catherine alizungusha akijaribu kushika hapa na pale kuona kama anaweza kuchomoka. Lakini hakupata ufumbuzi wowote. Ikabidi akae kwenye moja ya kona kusubiri hatima yake. Hatima yake ilikuwa mikononi mwa watu hao ambao hakuwa na 100% kwamba wale watu ni askari au hapana. Turudi nchini Tanzania kwa mchungaji Loney. Daktari Sylvester Kitesa alirudi jijini Mbeya bila hata kumtaarifu mchungaji Loney Ausa ambaye alimkwaza isipokuwa alimuaga mchungaji Simon Mwaiduko. Dr. Sylvester Kitesa alimuaga mchungaji Simon Mwaiduko kwa sababu yeye ndio alikuwa mwenyeji wao katika kipindi chote ambacho alichokuwa wilayani Kyela. Na baada ya kufika mjini aliitisha kikao kumjadili mchungaji Loney Ausa ambaye mwanzo hakuweza kumjua vizuri kutokana na vile alivyokuwa amemwelekeza. Japo alikuta vitu vingi vya utata katika simu ya mchungaji Loney pamoja na waleti yake ambao kulikuwa na vifurushi ambavyo vilikuwa vinaashiria kwamba mtu huyo hakuwa mchungaji wa kawaida, bali alikuwa ni mtu wa kutumia nguvu za giza. Hapa ndipo palipozua tafrani na kupelekea kutokuelewana baina yao. Ndugu zangu, naomba niwashukuru sana kwa kuweza kufika kwenye kikao hiki cha dharura. Pasipo kupoteza muda, naomba mzee Ulio utuongoze katika kuanza kikao chetu. Daktari Sylvester Kitesa alifungua, kisha mzee Ulio alisimama kwa sala ambayo ilichukua takriban dakika 4 hivi. Kisha akarejesha kiti kwa kiongozi wao, Daktari Sylvester Kitesa, ambaye aliingia moja kwa moja kwenye ajenda iliyokuwa imewakusanya ukumbini pale. Ndugu zanguni, awali ya yote tunataka kujipongeza kwa hatua ambayo tumefikia.
Hakika huyu Mungu ni wa ajabu sana. Nadhani mnakumbuka miaka kadhaa nyuma namna tulivyokuwa tunaianza huduma yetu ya kanisa letu hapa Jesus Our King, tukiwa pale Ilomba kwenye kanisa letu la Maturubai. Mnakumbuka? Lakini Daktari Sylvester Kitesa aliuliza kabla ya kuendelea, tunawezaje kuisahau kumbukumbu hii isiyopotea karne na karne? Alimjibu mzee mmoja aliyekuwa ameketi karibu kabisa. Wengine walibaki kutikisa vichwa vyao kuashiria kuwa walikuwa wanakumbuka kile kitu ambacho alichokuwa anakisema Daktari Sylvester Kitesa. Nafurahi sana kusikia hivyo ndugu zangu. Basi ngoja niendelee. Mnakumbuka tulivyopambania kanisa letu kiasi cha kupelekea ndoa zetu kupata misukosuko, lakini hatukurudi nyuma mpaka wenyewe walituelewa kwa msaada wake Mwenyezi Mungu. Kitu kimoja nakumbuka niliwahi kuwaeleza ndugu zangu kuwa kanisa letu limekuwa maarufu sana kiasi cha kufikia kufungua matawi katika mikoa pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Umaarufu ulivuka mipaka kabla ya hata ya vurugu ya mitandao ya kijamii kuanza. Kiukweli tumefanya kazi kubwa sana. Naomba niwapongeze katika hilo. Kiongozi, tuliwahi kukwaruzana baada ya kupata wahisani kutoka nchi za Ulaya pale marehemu Mzee Mahenje alipokataa kabisa kusikia hawa watu na akasisitiza kuwa hawakubali. Alikuwa anasema kwamba tutakuwa tunakaribisha mambo ya koloni ambao historia inasema watangulizi wake waliwahi kupitia kwenye madhehebu pia. Hivyo alitaka tujitafakari katika hili, lakini tulimuona zipompa pompa mpaka pale akaamua kuhama na kuelekea kwa wenzetu wasiokuwa na yumbishwa kirahisi na upepo wa kiangazi. Nini kilitokea baada ya hapo? Mzee mwingine alidakia na kuongea yake. Ulichokiongea mzee Yohana haujakosea sana. Upo sahihi. Tuliweka pamba masikioni kwenye hili na ndio sababu ya kuwaita hapa. Mnajua nini ndugu zangu? Matokeo ya kuwakubali au wahisani ni kuingia mikononi mwa shetani. Daktari Sylvester Kitesa aliendelea. Kivipi baba kiongozi? Aliuliza mmoja wa kiongozi wa baraza la kanisa hilo. Kuna kitu mtakuja kukijua wazee wangu, lakini kwa leo naomba kuwataarifu kuwa kwenye kikao kijacho cha kazi tutapitia maendeleo ya kila kanisa, hasa yale ya magharibi. Daktari Sylvester Kitesa alihitimisha. Mbona unanificha ficha, kuna nini? Mzee mmoja aliuliza wakati Daktari Sylvester Kitesa akitoka nje ya ukumbi. Yakiwashinda siku zote ndio walivyo, wanaanza kutafuta sababu, na ukiona hivi ujue kuna jambo, wacha tusubiri. Mwingine aliongeza wakati nao walikuwa wanatoka nje. Naomba mchungaji ujiandae kwa safari ya kuelekea nchini Senegal. Kuna kazi nahitaji tukaifanye kule, lakini usimwambie mtu yoyote, hata huyo mchungaji Lone Hausa asijue hizi taarifa. Ulikuwa ni ujumbe wa Daktari Sylvester Kitesa kwa mchungaji Simon Mwaiduko wa kanisa la Jesus Our King katika sehemu ya Ipanda Kyela. Turudi nchini Niger. Mlango ulifunguliwa. Akaingia askari mmoja aliyekuwa na pleti ya chakula. Aliweka sakafuni sahani ile. Kisha akamfuata Catherine ambaye alikuwa katulia konani amejikunyata. Mrembo mwenyewe, unataka nitumie nguvu eh? Askari huyo alimuuliza huku akiwa anamshika kidevu. Unataka nini kutoka kwangu? Catherine alimuuliza askari huyo akimtoa mkono wake. Oh, kumbe mbabe sio? Askari huyo alionekana kukereka. Aliinuka na kuanza kufungua mkanda wake. Mbona unavua mkanda? Unataka kufanya nini? Catherine alimuuliza huku akiinuka. Utajua maana yake mrembo, alimjibu. Kama wewe ni kamanda kweli, kwa nini uanze kutafuta sapoti? Jiamini. Catherine alianza kumpandisha hasira. Unasemaje? Unafikiri mimi ni kiroba eh? Umeongea wewe na si mimi, Catherine alimjibu huku akirudi nyuma. Lakini alichelewa, kwani yule askari alimbetua mtama na kuanguka chini kama furushi. Akajaribu kuinuka, lakini bahati haikuwa upande wake, kwani yule askari alimfuata na kumtandika teke la tumbo lililomfanya Catherine kwenda chini mkono ukiwa tumboni. Vipi? Unaweza kuendelea na mchezo? Unaonekana unaweza sana mkono, twende kazi, Askari yule alizidi kumshindilia maneno ya kumchoma ambayo yalimfanya Catherine aume meno yake na kutamani kumrukia. Lakini alikuwa na maumivu ya tumbo yaliyomfanya awe mpole. Na kuona unavyotamani kupambana, hebu kula chakula kwanza, acha usiku nitakuja tena kukupa huduma ya kwanza, utafurahia mwenyewe. I love you baby. Aliongea akitoka nje na kumwacha Catherine akiugulia maumivu. Yaani ndio nakufa hivi hivi bila hata kufanikisha malengo yangu? No. Alijikuta akipiga kelele ambazo ziliwafikia baadhi ya askari waliokuwa lindo na kuja kumchungulia. Sister, mbona makelele? Kuna nini? Mmoja akiwa mlangoni alimuuliza. Tumbo. Nimepigwa na mwenzenu. Alimjibu kwa shida sana. Dada yangu, kitachokuwa wewe ni jeuri yako. Kwa nini usimwambie kilichokuleta kwenye hii kambi? Hata kama ni gaidi, wewe waeleze tu, la sivyo utakufa tu. Askari huyo aliyekuwa na silaha mkononi aliona amwambie ukweli. Alimwambia maneno hayo na kuondoka zake. Maneno yale yalimwingia Catherine vizuri na hapo akajua kuwa asipochukua tahadhari anakwenda kufa. Ilipofika usiku wa manane, Catherine alianza kupiga kelele za kuomba msaada. Nakufa jamani, naombeni msaada wenu, tumbo langu. Dada, hebu acha kutupiga makelele yako bwana, mbona mgumu kuelewa? Yule askari wa mchana alirudi tena na kumuuliza. Makelele kivipi wakati tumbo linaniuma sasa mpaka nashindwa kuvuta pumzi vizuri? Alimjibu huku akiwa anatetemeka. Unafikiri ukipiga hayo makelele utapata msaada? Kumbuka hapa ni kambini na wewe ni mhalifu uliyetaka kuvamia kambi yetu, hivyo hakuna hata mmoja anayeweza kukuhurumia. Kuwa mpole, alisema askari huyo. Basi nikombe kitu kimoja kaka yangu. Kitu gani hicho? Askari huyo aliuliza. Kwenye gari langu kuna taarifa zangu ambazo zitakufanya kujua kama mimi ni gaidi au ni mtu wa aina gani. Hivyo nikuombe ukachukue tafadhali. Gari? Gari gani? Leo ni siku tatu tangu liwe majivu. Majivu? Unataka kusema nini? Gari langu mmelichoma moto? Catherine aliuliza. Ha. Unauliza majibu au? Alisema yule askari. What? Catherine aliuliza huku akianguka chini. Alikuja kuzinduka alikuwa amefungwa kamba mikono yake na kuning'inizwa katikati ya mlingoti miwili ya chuma. Chini yake kukiwa na takataka zilizokuwa zinamwagiwa petroli. Alikuwa anasubiriwa kupigwa kiberiti tu. Askari waliokuwa wamepewa jukumu la kumwangamiza kwa moto mahali pale, baada ya kuona amezinduka, walisitisha zoezi lile na kisha kumtaarifu mkubwa wao juu ya kuzinduka kwake. Kwa hiyo kama amezinduka, mimi nifanye nini? Kiongozi wao alihoji baada ya kuulizwa kwenye simu. Tutaka kujua, maana ulisema tumuue kabla hajazinduka na yeye kazinduka kabla ya kuuawa, walisema wale maaskari. Kijana, mbona king'ang'anizi kiasi hicho? Okay, sasa mleteni anihudumie mchana wa leo wote, kisha usiku asindikize ya hela. Ulitaka kusikia hili juu ya mtoto mzuri, si ndio? Alikata simu na kumwacha askari huyo kaitolea macho simu yake, akidhani labda ni mtandao tu, lakini haikuwa hivyo. Akarudisha simu mfukoni mwake kisha akawapa ishara wenzake wamfungue. Mbona umenitolea mimacho hivyo? Au umenipenda nini? Aliongea mmoja wa askari waliokuwa wakimshusha kutoka pale chini. Maneno yale yalimfikia askari kiongozi aliyepewa jukumu la kuhakikisha kuwa Catherine anafika kwa mkubwa wao. Hivyo alimsogelea na kumtandika teke la mgongo. Unaongeaje hivyo na chakula cha kiongozi wako? Ujipendi sio? Alimuuliza huku akiwa kamkaba kwa buti. Nisamee, nilikuwa natania tu afande, haikuwa na maanisha, alijitetea askari huyo. Mshenzi mkubwa wewe. Haraka hebu inuka, mfungueni kamba. Kisha mpelekeni akapate maji kabla ya kuonana na Big Boss. Tumeelewana? Alisema askari huyo. Nimekuelewa mkuu, alijibu huku akiinuka na kuungana na wenzake waliokuwa wakimaliza kumfungua kamba Catherine. Najua nilikosea kukanyaga eneo hili, lakini ndio niadhibiwe namna hii kweli? Na kwa nini mlichoma gari langu lililokuwa na nyaraka zote za utambulisho wangu?
Catherine alimuuliza huyu askari alionekana kuwa kiongozi. Unafikiri huo uongo wako ni nani atakusadiki mrembo? Kwa hiyo kusikia kuwa tu gari limechoma moto umeona upitie umomo sio? Una jipya, wewe jipange kumburudisha bosi wetu. Na kwa jinsi ulivyo mtamu, itakuwa siku nzuri sana kwake. Na baada ya hapo utakwenda kutoa huduma katika nchi ya hela. Mpelekeni akaoge. Hawezi kwenda kwa bosi akiwa mchafu namna hiyo. Unanuka. Maneno ya askari huyo alimfanya Catherine amwangalie kwa muda, kisha alitoa tabasamu. Alitoa tabasamu hilo alipokuwa anapitishwa karibu na askari huyo. Japo maana ya lile tabasamu hakuna aliyekuwa analijua. Unamcheka nani malaya wewe? Hebu nenda huko. Kwani na wewe hutaki nikupe vitu adimu ninavyokwenda kumpa mkubwa wako? Catherine aligeuka na kumuuliza. Umpe nani wewe? Askari huyu alijibu huku akiwa anamfuata kwa nyuma. Naomba dakika moja niongee na kiongozi wenu. Catherine aliomba kuongea na huyu askari. Na hawa askari wengine wala hawakumzuia. Walimpa nafasi hiyo. Nisikilize wewe askari mtanashati. Acha kuvunga. Ninavyokuona tu umekufa juu yangu. Usinikoseshe raha ya mapenzi. Najua moyo wako unanipenda. Fanya nikupe vitu basi. Catherine alimwambia huku akishika tumbo lake. Nini tena? Yule askari alimfuata na kumuuliza. Tumbo limeanza kuniuma tena, naombeni msaada ndugu zangu. Catherine alibadilika ghafla na kuanza kulia kwa uchungu. Mnashangaa nini? Hebu mshikeni huko akapatiwe tiba. Na wewe Abduli, nenda kamwite daktari haraka sana. Alitoa amri. Catherine alikimbizwa kwa ajili ya kwenda kupatiwa huduma. Lakini hali yake pia si nzuri. Unaonaje angekwenda kuoga kwanza kabla ya yote? Askari mwingine alitoa pendekezo lake ambalo alikupingwa na mtu yoyote yule. Hatua ya kwanza walimpeleka kwenye mabafu ya kambi hiyo yaliyopo upande wa magharibi ya kambi hiyo na kumuingiza kwenye moja ya bafu na kisha kurudisha mlango. Na muda huo Daktari Benedetta alikuwa amefika maeneo yale. Daktari, ingia kampe msaada wa usafi mtumiwa wetu kisha mfanyie vipimo, analalamika tumbo. Alipewa maagizo ambayo alitikia kwa kichwa na kuingia mle bafuni ambapo alimkuta Catherine akiwa amefungulia maji na kuingia kuoga. Alikuwa anaoga bila kuvua nguo zake. Alimtazama kwa muda kisha akafuata koki ya maji na kuyafunga. Vipi, mbona umenikatisha starehe yangu? Una wivu eh? Catherine alimuuliza daktari huyo ambaye alikuwa amekunja mikono ya koti lake tayari kwa kazi ambayo aliyokuwa ameambiwa. Starehe gani ya kuoga na minguo hivyo? Alimuuliza. Sikuweza kuvua kutokana na maumivu ya tumbo na mikono, Catherine alimjibu. Pole sana binti, sogea hapa basi nikupe msaada wa kukuvua. Itakuwa vizuri sana dada. Catherine alimsogelea daktari na kumziba mdomo, kisha akampa ishara ya kutulia. Ukienda tofauti na mimi na kunyonga humu ndani, sawa? Alimwambia huku akiwa kamtolea macho kama vile anakufa muda si mrefu. Daktari hakuwa na jinsi zaidi ya kutikisa kichwa tu kukubali. Unachotakiwa kukifanya muda huu ni kusikiliza kitu gani ambacho nakihitaji. Tofauti yake ni kifo ambacho utakuwa umekitaka wewe mwenyewe. Mimi sina kawaida ya kumuua mwanamke mwenzangu, ila akileta jeuri huwa sifanye kosa. Kazi kwako. Alipomaliza kuongea hayo, alimwachia mdomo wake na kumkandamiza ukutani ili asilete jeuri yoyote. Nipo tayari kwa lolote utakalohitaji kutoka kwangu, lakini usiniue tafadhali, alisema Daktari Benedetta. Utapiga kelele baada ya kuomba msaada kwa sheria, mimi nimezidiwa. Watataka kuingia wote, na wewe utamchagua huyo kiongozi wenu, na hii ni baada ya kufungua mlango, sawa? Catherine alisema. Sawa, nimekuelewa, Daktari Benedetta alimjibu Catherine.
Nikihesabu mpaka 3 unaanza zoezi, sawa? Sawa, nimekuelewa. Catherine alihesabu mpaka 3, yule daktari akafanya kama alivyokuwa ameambiwa. Muda huo huo mlango uligongwa na askari wote walikuja pale kutaka kujua kulikoni. Mgonjwa wenu hali yake ni tete, hivyo nakuomba afande tusaidiane, ninyi wengine subirini kwanza. Daktari alitoa maelekezo akiwa katoa kichwa huku ndani Catherine akiwa amemkamata mkono wake. Sawa. Askari huyo alijibu na kuingia mtegoni mzima mzima. Kabla hata hajakaa sawa, Catherine alimkaribisha kwa kumsukuma ndani na kisha kufunga mlango. Na yule askari alipotaka kumpiga risasi alichelewa, kwani alishenyakua ile bastola na kumweka chini ya ulinzi askari yule pamoja na yule daktari. Naitwa Catherine, pia najulikana kama mama mchungaji. Huwa anachezesha msondo akili yangu niipendavyo. Ni muda wenu kulipia mliokuwa mnafanya kwangu. Catherine alitamba huku akimfuata yule askari aliyekuwa amekodoa macho kama vile kafumaniwa. Tafadhali dada yangu, usifanye hivyo. Mimi niko tayari kufanya kile ambacho nachokitaka. Vizuri sana. Toa simu yako, mpigie huyo bosi wenu mpenda vizuri aje humu ndani. Mwambie hali yangu ni mbaya sana, hivyo aje mara moja. Yule askari alitoa simu yake na kufanya kama vile alivyokuwa ametaka Catherine. Ndani ya dakika kadhaa, yule mzee mwenye mwili ambao uliokuwa umekosa nyama kama vile mnyogongo asizingatia ratiba ya chakula alikuwa pale mlangoni. Fungua mlango. Catherine alimpa ishara daktari afungue mlango huku bastola ikiwa imezunguka kama feni kuhakikisha kuwa hakuna janja janja. Kuliko kabla hajamaliza kuongea, Catherine alishaongea naye kwa kumtandika risasi kwenye mkono ambao ulikuwa umekamata silaha. Silaha ile ilikwenda chini huku naye akapiga mayowe ya maumivu. Catherine alinama na kuiokota kisha akainuka kwa tahadhari kubwa sana. Naomba mnisikilize ninyi kenge. Nilikuwa na wachola tu, lakini hakuna hata mmoja wenu anayeweza kucheza na mziki wangu. Kama mwamini, jaribuni muone. Wakati Catherine akitamba mbele yao, mkuu wa kambi ile alimpa ishara kijana wake amdake mguu. Alimpa ishara ile ili Catherine atakapodondoka tu waweze kumvamia. Lakini alichokutana nacho kilimfanya yule mzee na daktari wake kuinua mikono juu kukubali yaishe. Catherine alimsambaratisha ubongo wake kisha aliwataka wafungue mlango kuongoza nje, huku akimtaka yule mkuu wa kambi kuambia vijana wake warudi nyuma hatua kama 10 hivi. Nimeeleweka wewe kizee? Umeeleweka, alimjibu. Aya, haraka sana, aliwaamrisha huku akiwa anafungua mlango. Lakini badala ya kufanya kama alivyokuwa ameagizwa, mkuu wa kambi alichokuwa amekiona chepesi ni kutimua mbio. Mbio hizo wala hata hazikumfikisha popote, kwani alikutana risasi ya paja, huku daktari akienda chini na kuanza kuwapiga kelele wale askari wengine kutokufanya chochote. Na wakati huo Catherine alikuwa akimfikia yule mzee. Unafikiri mimi nikiamua jambo huwa linashindikana mzee wangu? Aya, waamuru vijana wako waweke silaha zao chini kabla sijakufanya kitu kibaya hapa. Catherine alimwambia huyu mzee ambaye muda huu alikuwa akilia kama mtoto mdogo hivi. Mwanaharamu mkubwa wewe, unadhani utatoka salama katika kambi hii? Alimjibu, lakini muda huu alikuwa akiwapa ishara vijana wake waweke silaha chini. Lakini wakati silaha zikiwa zinawekwa chini na wale maskari, kuna mwanga fulani ulimweluka Catherine usawa paji lake la uso na kumfanya kuhisi kitu. Kwa kasi ajabu iliyokuwa imewashangaza wale askari, aliruka juu akiwa kajinyonga na kuanza kuachia risasi hovyo upande uliokuwa unatokea ule mwanga. Ndani ya dakika 0 majibishano ya risasi kutokea juu yalianza, huku hawa wengine wakinama kuokota silaha zao. Lakini Catherine alikuwa mwepesi sana, kwani aliweza kukimbia na kuruka fensi kwa nyuma na kuanza kukimbia. Ndani ya kambi ya jeshi ving'ola vilipigwa kuashiria kuwa kambi hiyo ilikuwa imechafuka. Catherine akiwa anatimua mbio aliweza kusikia kelele za filimbi na ving'ola.
Akajua mwisho wake umefika, kwani alijua akikamatwa tu safari hii watamla nyama. Hivyo alijipa moyo na kuendelea kukimbia mpaka pale alipovuka barabara na kwenda upande wa pili ambapo kulikuwa na hifadhi ya wanyamapori. Lakini hakujali. Aliona bora akapambana wanyama kuliko askari waliokuwa wamevurugwa. Tena hawajui wanahusika na nini. Catherine alipumua kwa nguvu baada ya kufikia katika kichaka ambacho kilikuwa katikati ya hifadhi hiyo. Atakuwa kaenda huku. Twendeni. Aliwasikia wakiwa wanaambiana karibu zaidi na pale alipokuwa amejificha yeye. Mungu wangu, nitapona kweli? Catherine alijiuliza wakati akijaribu kutoka ndani ya lile chaka. Unaponaje mrembo kwenye hifadhi kama hii? Naomba ujisalimishe mwenyewe kabla sijapiga filimbi. Iliongea sauti kutoka nyuma yake. Kumbe akiwa anatoka mle kichakani kuna askari alikuwa amejificha karibu. Baada ya kuhisi kitu katika kichaka kile. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya 17 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo na mimi msimulizi wako naitwa Victor Dismas Manda. Simulizi hii inapatikana katika chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena. Usiache kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo? Catherine ndio mwisho wake umefika baada ya kukutwa na huyo askari? Usiache kufuatilia simulizi hii ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Mimi Victor Dismas niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye. Tukutane katika sehemu ya 18.